Ulipelekwa wapi? Soma haraka. Ulikuwa wapi? Nyumbani kwake. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unatumikishwa kulima. Ulichukuliwa lini? Zamani. Na mwaka mzima. Na kwenye mwili wako anaishi nani? Eh? Waliweka nini? Waliweka sanamu. Ndio ilikuwa ndani ya mwili. Ulikuwa unalima usiku na mchana au ulikuwa unalima usiku tu? Na ulikuwa unakula nini? Ulikuwa unakula nini? Ugali na nini? Na mambo. Wasipate hasara, wasipate hasara. Sasa nisikilize. Usilie. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Bwana Yesu, naomba unisamehe kuanzia leo, natubu dhambi zote nilizotenda.
Kuanzia leo ninatubu dhambi zote nilizozitenda. Ninakupokea Bwana Yesu.
Ninakupokea Bwana Yesu kuanzia leo, uwe Bwana na Mwokozi yangu, nakukabidhi maisha yangu yote kuanzia leo.
Kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kukabidhi maisha yangu yote. Kuanzia leo nakataa kuchukuliwa na mtu yeyote kwa jina la Yesu.
Nakataa kuchukuliwa na mtu yeyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ehe, alikuwa na yeye kwa nini alikuchukua? Kwa nini asingechukua mtu mwingine? Usilie. Uwe na amani. Kwa nini akuchukua asingechukua mtu mwingine?
Anataka aniue, walikuwa wanataka waniue, nimwachie mume wangu na mali zake.
Alikuwa anataka wakuue ili umwachie mume na mali. Ah. Sema kwa jina la Yesu, mipango walioipanga iwarudie wao.
Kwa jina la Yesu, walioipanga warudie wao, sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu.
Sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea Mary kuanzia leo, katika jina lipitalo majina yote, na wapisha wale wote waliofanya vita na kumchukua na kumtumikisha. Ninamuweka huru kuanzia leo, wale watesi wake na waangamiza wote katika jina la Yesu. Ulipokuwa unalima shambani, watu walikuwa hawakuoni?
Walikuwa wanioni, waliniona yeye tu na rafiki zake.
Yeye tu na rafiki zake ndio walikuwa wanakuona. Kwa hiyo ulikuwa unalima eka ngapi kwa wiki?
Hamna, nilikuwa tunalima pamoja na wenyewe, na usiku ananipeleka naenda kulima, ananiacha, baadaye ananirudia.
Kwa hiyo mlikuwa mnalima wote?
Tulikuwa tunalima wote wenyewe, anasimama pembeni ikiwa mchana. Ninalima peke yangu, ananiacha huko, anarudi nyumbani usiku, baadaye ananifuata, ananichukua.
Ulikuwa ukiwaona watu wanapita, si ungekuwa unawaita kwamba jamani mje mnisaidie?
Nilikuwa siwaoni.
Ulikuwa waone
Nilikuwa namuona yeye tu na rafiki zake.
huko mashambani. Sasa alikuwa akikuacha huko shambani peke yako, kwani usitoroke?
Nilikuwa napotea kabisa.
Ukisema utoroke unapotea.
Sina macho ya kuangalia mbali kwamba nitoroke.
Walikufunga usitoroke.
Nilikuwa naona hapo hapo tu.
Au tukuache urudi tena kule?
Hamna.
Eh? Tukurudishe?
Hapana.
Na usimwache Yesu, sawa?
Amina.
Ukimwacha Yesu atakuchukua tena, sawa?
Amina.
Sema kuanzia leo, Bwana Yesu, nafanya agano na wewe, sitakuacha kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo Bwana Yesu, fanya agano na kuacha jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu na kuwekea ulinzi wa rohoni na mwilini, na hawatakuchukua tena katika jina la Yesu. Amen.